Mzee Almea Aseva anatambulika kwa kuwa na umri mkubwa zaidi yeye katika jamii ya za kurandaranda mtaani au ukipenda chokora. Victor Gale alikutana naye akiwa mjini Kisumu na kutuandalia taarifa ifuatayo kumhusu.
Ni makazi ambayo kwa kutizama tu utadhania watoto wa kurandaranda mitaani.
Sasa mimi siwezi kupata mchele. Wapana kunifuata pale, mimi iko na watu. Wewe kwenda unasema mimi siwezi kusaidia kitu. Hapana, fuata mimi. Kwenda kwa mtoka, kwenda kwa babu.
Lakini kutana na mwenye makazi haya, Almea Asava kwa jina la utani Mnyaa. Yeye pia ni chokora, lakini chokora aliyekomaa. Mnyaa ni mzaliwa wa eneo la Gamboge, kaunti ya Vihiga. Alifika hapa akiwa na umri wa miaka 20 kutafuta riziki kutokana na hali ya upweke.
Kitu iko kwa dunia hii ni usalama. Hakuna nyumbani. Dunia iliharibika, hakuna nyumbani. Kitu iko na usalama.
Mzee tumeanza kuishi naye hapa kitambo, sasa tumeshakaa naye miaka mingi.
Mnyaa anadaiwa kuwa na zaidi ya miaka 75 na anasemekana kuwa chokora mzee zaidi nchini, ndiposa hapa jijini Kisumu wenzake wanamtambua kama mwenyekiti wa machokora.
Sasa mkati yenyewe hii kitu kinashinda mimi. Unajua mimi nilikuwa mtoto nakula mikati. Mikati ilikuja shinda mimi.
Ni kutokana na ukongwe na kupoteza uwezo wa kuona ambapo Mnyaa huwategemea wenzake kwa lishe. Kwao Mnyaa sio chokora tu, bali pia kama mshauri wao mkuu.
Alikuwa anaenda kuuza vitu zake na anarudi anapata chake cha kila siku. Hakuwa anaomba mpaka sasa siku hizi amekuwa mnyonge hapa. Akipiga chupa yake hapa anataka maji, akilia hey, ugali moto, ugali moto. Sasa hizi anataka chakula, tunamletea mpaka mkate tunamletea hapa. Alalangi njaa hapa, lakini kuna saa zingine tunakosa, inabidi tu alale njaa.
Kwa mujibu wa takwimu za kaunti ya Kisumu, zaidi ya watu 70 wanaishi katika jaa hili la takataka. Kuna mipango ya kuhamisha jaa hili na kulipeleka katika eneo la Kibigori, kilomita 35 kutoka Kisumu, na huenda Mnyaa na wenzake wakasalia bila makao. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.